Chama la wana ni mabingwa tena kwa mara ya tatu mfululizo.
Hii siyo stori ya kufana kwa Mahusiano Cup 2023 hapa Tarime.
Walianza mwaka jana kwenye michuano ya kombe la Mahusiano Cup.
Wala silengi kusifia mafanikio ya uongozi wa vijiji vinavyozunguka mgodi wa North Mara yanayoonekana kupitia miradi ya jamii.
Kuna shule unaweza ukaingia ni shule ya msingi au shule ya sekondari, lakini mwenyewe ukakubali. Sehemu zingine unaona hii isitakiwe kuwa labda chuo au.
Hii ni stori ya ushuhuda ya Baraka, kijana wa Kitanzania anayefungua chapta mpya kwenye maisha yake itakayohamasisha vijana wengine kuamka na kuzikimbiza ndoto zao popote walipo Tanzania.
Sema kweli mimi namkubali Baraka Mpenja, sauti ya radi, ndio role model wangu.
Katikati ya Serengeti na Ziwa Victoria, kijijini Nyamongo, kilipo kiwanja cha Ingwe Sekondari, kinasikika kipenga cha mwamuzi Jacob Adongo akimaliza mechi ya mwisho ya fainali ya kombe la Mahusiano Cup 2023. Kama mwandishi, inafurahisha sana kuwa sehemu ya tukio hili lililojaa vijana waliostaarabika, hasa baada ya kusikia historia ya mashindano haya.
Mwanangu, tukwambia kitu mwanangu, watoke hapo ni kwa Mkapa mwanangu. Hawaendagi. Hawaendagi. Hawezi kuchukua kombe wakapeleka kijijini kule. Hapo no site.
Mechi za nyuma fujo zilikuwa ni kama sehemu ya vipaji vya wengine. 2013 kulikuwa na mechi ya fainali kati ya Matongo na Kewanja.
Hapa katika dimba la Ingwe Sekondari ni mmoja anatafutwa kati ya Matongo.
Ile mechi inakuja kumalizika dakika 90 hakuna goli, ikalazimika itumike mikwaju ya penalty. Sheria huwa ipo. Kama golikipa wakati wa kucheza penalty amevuka kwenye mstari, inarudiwa hata kama ilikuwa imekwisha ingia golini. Sasa mchezaji mmoja alicheza penalty wa Kewanja, ile penalty bwana akawa amekosa. Lakini wakati anacheza ile penalty, golikipa naye kashavunja sheria zake hapa kwenye mstari. Refa akafunika hii kitu, inarudiwa mara ya pili. Tayari Matongo walikuwa wako mbele penalty tatu. Zote walishafunga, zimebakiza mbili. Na hawa pia wa Kewanja wana penalty mbili, wanakwenda kucheza ya tatu, na hii ya tatu tayari ishaenda nje. Refa akaamuru kwamba hii penalty inarudiwa. Matongo hawaelewi. Hii ngoma hairudiwi. Kulikuwa na mipira, anapewa mshindi wa kwanza mipira miwili, anapewa ng'ombe, anapewa jezi na kombe pia. Unaona? Sasa Matongo alichokifanya mashabiki, kwa sababu ng'ombe sasa alikuwa kando kando mwa uwanja, wakaswaga ng'ombe wakakimbia kabisa kwenda nyumbani kwao kijijini huko. Baadaye kiwango cha nidhamu kikaonekana kuwa chini, ikawa imeondolewa tena kwa muda. Lakini sasa miaka hivi karibuni imekuja kufanya utafiti, wakagundua haya maswala kumbe yalikuwa ya zamani, kitu kinawezekana. Wamerudi mzigoni.
Kwa kifupi, mashindano ya Mahusiano Cup mwaka huu yamekuwa tofauti na mengine yaliyopita.
Of course kuna mabadiliko. Ligi ya sasa hivi angalau ingawa imekuwa ni ya muda mfupi ya siku angalau siku kama 16 nafikiri, ni ligi ambayo imekuwa na changamoto kubwa kulingana na mfumo wake ulivyokuwa, maana tumeanzia hatua ya 16, michezo miwili ya ndani na nje. Pia hayo ni mabadiliko, hatujui kucheza hivyo. Tumekuwa tukicheza ligi kama ligi makundi mawili na tumekuwa tukikutana, baadaye wanachukua washindi wanne ambao wana pointi za juu, lakini kwa kipindi hichi tumeanzia hatua ya 16 na tumeyacheza nje ndani, na ilikuwa ni hatua ya mtoano. Kwa timu zilizobaki zimeenda moja kwa moja robo finali. Mpaka mtu afike finali nafikiri atakuwa amecheza takribani mechi kama tano. Ligi ya kipindi hichi imekuwa ni fupi, lakini imekuwa na maandalizi ambayo ni mazuri na vijiji pia vimeongezeka, timu kutoka 12 mpaka kuja kuwa timu 16. Ni maendeleo makubwa sana ya mgodi na Mahusiano. Kuongezeka kwa timu ni ugumu wa ligi kwa sababu tunaongeza timu nyingine, challenge nyingine.
Wakati huu wa Mahusiano hasa hizi ligi mbili umekuwa ni wakati mzuri, na maisha ligi iliyopita tuliokuwa ubingwa na hii ambayo tunaendelea kucheza ambayo tuko nusu finali. Imekuwa ni ligi ambayo kwanza ina udhamini mzuri, imepangwa, management iko vizuri, hata marefa wanaochezesha kidogo wanauelewa, ni tofauti na ligi nyingine ambazo tumekuwa tunacheza.
Kwa majina anaitwa Mwita Maro Magige, jina maarufu Vatican, ni diwani wa kata ya Nyamwaga, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ndogo inayoratibu mashindano ya Mahusiano Cup. Tumefanya tofauti na miaka mingine sasa hivi.
Vijiji hivi vinavyozunguka mgodi tukawa tumeunda kitu kinaitwa CDC, kamati ya maendeleo ya jamii inayozunguka mgodi, na lengo la kamati ile ni kwa ajili ya kutoa ushirikiano kati ya jamii na mgodi katika maendeleo ya eneo hili.
Hapa ni Nyamongo. Kwa miaka mingi vijana wa hapa wameamini kwamba ndoto zao zinaweza kutimia kupitia uchimbaji wa dhahabu pekee, lakini mambo yanabadilika mra.
Tamani sana nikimaliza shule niendeleze kipaji changu nilicho nacho, kwa sababu Mungu kanipatia hicho, ni vyema kukiendeleza.
Mchezaji mmoja anaye inspire hapa Bongo ni Chama. Ya anavyocheza, staili yake ile, ya assist zake anazotoa, magoli anayofunga, ananiinspire na mimi pia najipa moyo kwamba siku moja nitakuwa kama yeye. Lakini mimi pia kwa matamanio yangu zamani nicheze Simba. Ya ndio klabu inayofanya vizuri na inanifurahisha sana inavyocheza mpira.
Mimi na imani nachoomba sana ndani ya uwezo wangu na mbele za Mwenyezi Mungu ni kucheza timu kubwa ambayo ni timu itakuwa kuanzia daraja la kwanza, la tatu, la pili. Hayo ndio malengo yangu ya kwanza kuisaka tiketi ya kwenda kucheza ligi kuu, ya kwamba uwezi ukaiomba kuichezea Simba na hujapitia hizi ngazi ndogo. Hicho ni kitu ambacho hakipo.
Kuanzia kwenye maandalizi, lakini ushindani ulikuwa mkubwa msimu huu. Nyarwana ikatolewa kwa aggregate ya goli 7. Wah! Huku timu ya Barrick North Mara stafu hawa ikinyolewa na Mrito FC kwa aggregate ya goli 3. Mjini Kati ikiisukuma nje Nyakunguru, huku Wajita FC ikiingia robo fainali kwa mara ya kwanza.
Ndio mimi nimejifunza mambo mengi kwa sababu nilikuwa sitarajii kama nitafika robo finali. Na maana siku ile, siku ya kwanza nilipigwa goli 3-0, nikamwambia nitakupindua matokeo na nikapindua matokeo. Kwa hiyo kama leo nilikuwa natarajia kwamba Maiti hatapiga chafu ya mocholi, lakini unaona Maiti amepiga chafu ya mocholi, basi imekuwa ni bahati yake. Basi mimi nitaenda kujipanga, msimu mwingine atakapokuwa mashindano tena tumealikwa, tutakuja kushiriki kamilifu.
Timu 16 zikatoka timu 8 mpaka zilipobaki timu 4 kuifanya nusu fainali kali zaidi kuwahi kutokea hapa Nyamongo. Mrito ikakutana na Kewanja FC na kubanduliwa kwa mikwaju ya penalty. Mjini Kati akafia kwa muuza supu ndani ya dakika 90 mikononi mwa Kerende FC. Kabla ya mechi ya Kerende FC na Mjini Kati kuna jambo lilitokea. Ilitokea tafrani ambayo ilihusisha Mjini Kati kusajili wachezaji wengi kutoka nje ya Nyamongo.
Usajili ni changamoto kwa timu zote. Nipende tu kusema kwa timu zote ilikuwa ni changamoto. Hata timu ambayo tumecheza nayo, kocha aliyosimama, ukitaka kufuatilia kocha aliyosimama kwenye benchi sio yeye. Baada ya kuona timu au kijiji kimeforce kusajili wachezaji wengi, na yeye na utaratibu aliokuwa nao kwamba anahitaji kusimamia vijana, akajitoa kwenye timu, na umeona kwenye benchi amesimama kocha wa timu ya Nyangoto ambaye sisi tulishacheza nayo na tukaitoa.
Tulisema kwamba timu isajili hao wachezaji lakini waidhinishwe na serikali ya kijiji. Kwa sisi kamati tuliamini kwamba anayetambua kwamba huyu mchezaji anaishi labda Nyamwaga au anaishi Kaisangola au wapi ni mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo sisi tukawa tuna base kwenye ule muhuri wa serikali ambao ndio waliwaidhinisha kuwa ni wa maeneo yale. Sisi kama kamati kwanza tunafurahia tunaposikia kwamba mchezaji fulani labda alikuja anatafuta kazi hapa au anaishi Matongo, anaishi Nyangoto na anajishughulisha na mpira. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hiyo inaweza kuwa ni nafasi, kwa sababu unajua michezo hii hata sisi tunahitaji wachezaji wetu ambao wanafanya vizuri waende kwenye mikoa ya watu. Mara hapa hatuna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo anaweza akawa anaishi Njombe au anaishi labda Kigoma akachezea Mashujaa, anaweza kuwa anaishi labda Dar es Salaam akapata timu kubwa kama KMC na hata Yanga, Simba na nini. Kwa hiyo kama ambavyo tunahitaji wachezaji wetu wapate faida kupitia mikoa mingine, pia tunahitaji na wengine wapite wafanikiwe kupitia kwetu.
Wakabaki wababe wawili, Kerende FC na Kewanja FC kwa ajili ya fainali.
Kwa kuwa tayari tumeshaingia fainali na miguu yote, Kiwanja kwanza ni timu kubwa ambayo ni timu yenye uzoefu, imechukua makombe haya kwa muda mrefu. Kwa hiyo na sisi ni watu ambao tunaingia fainali kwa mara ya pili, japokuwa tukukutana nao fainali ambayo tulichukua sisi, tulikutana na ambao tumewatoa sisi, lakini tunawaheshimu, tutaenda kwa kuheshimu, kwa kucheza mpira mzuri na tutajipanga zaidi. Naamini safari hii nafasi ni ya kwetu.
Mechi ya fainali ilikuwa ngumu. Hatimaye mabingwa watetezi Kiwanja FC wakaibuka na ushindi wa goli 1.
Huku kocha wa Kerende FC akiondoka na funzo kwa ajili ya pambano linalofuata.
Mahusiano Cup tayari tulikuwa kwenye harakati za kufanya vizuri, japokuwa haikuwa bahati yetu sisi kufika pale. Na mara nyingi ili ufanye vizuri ni vizuri zaidi ukawa unaingia mara kwa mara, unaingia nusu fainali au fainali. Kama utakutana na timu ambayo mpinzani wako ni mzuri zaidi anakuwa anakusumbua kwenye fainali, lakini ni vyema zaidi ukawa unaingia mara kwa mara fainali. Mwisho wa siku lolote linaweza kutokea ukawa bingwa.
Wakati tunaipakua Mahusiano Cup ya vijana, ripoti ya ajira ya World Bank inaonyesha pamoja na kuwa sekta ya madini inachangia kiasi kikubwa cha pato la taifa, sekta hii ina uwezo wa kuajiri kati ya 3% na 4% tu ya watu wote wenye uwezo wa kufanya kazi. Hivyo ni wazi kwamba sekta isiyo rasmi kama vile michezo inapaswa kupewa sapoti kama hii ili kufungua milango mingi ya ajira kwa vijana hapa Tanzania.
Na moja ya mambo mengine, ukiachilia mambo ya maendeleo, miradi mingine ya maendeleo, tukaona kwamba katika sekta ya michezo angalau tuwe na uwanja ambao wa kisasa ambao utatusaidia kumotivate vijana katika maeneo yetu waweze kuvutiwa, lakini pia tuwe na sehemu ya kuchezea. Kwa hiyo tukapeleka ombi maalum kwa Rais wa Barrick. Kwa hiyo tulitafuta architecture, tafuta eneo, akatuambia bana mnaweza mkafanya, akatupa na gharama za awali na uwanja ambao tunahitaji, ambao sisi tulipendekeza uwanja wa watu wa kubeba watu 20,000 wakiwa wamekaa. Kama kuna kitu ambacho unahisi mgodi unaweza kusaidia au unaweza cha kisheria ambacho mgodi unatakiwa utekeleze, milango iko wazi, ukisema ni nini. Sisi tulienda kwa kuona mlango wa mahusiano ukiwa wazi, kwa tukasema kutokana na mashindano haya tutasoti wachezaji. Kwa baada ya mashindano haya tutakaa tufanye tathmini, lakini pia sasa tuangalie mahitaji ambayo yatahitajika ili timu ile kuingia kambini.
Mataifa, unajua mataifa ya nje, unapokuwa unacheza mpira una ajira kubwa na malipo makubwa. Kwa hiyo once tutakapokuwa tumefanikiwa kupata vijana wetu hapa, tutakuwa tumepata mapato mazuri.
Uwekezaji endelevu wa Mahusiano Cup 2023 umeonekana kwenye uundwaji wa timu hii, lakini una maana gani nje ya kuundwa kwa timu hii?
Inapotokea mikutano kama hii pia unaona tunaitumia tunaelimisha jamii kujua umuhimu wa uwekezaji, kwamba anapokuwa amekuja kuwekeza hapa sio adui, kwa sababu kila anachokifanya kinarudi pia kwenye jamii yetu na sisi tunafaidika. Tunapata faida kubwa na nyingi kupitia miradi ya maendeleo ambayo tunaifanya kutokana na fedha zinazotokana na uwekezaji huo, kama ambavyo nimetaja uwanja, lakini hivi karibuni tunaenda kufanya miradi pia mikubwa ya maendeleo na ambayo imeshafanyika kama mazahanati, vituo vya afya. Kwa hiyo tunatumia pale hata kuwaasa vijana wasijihusishe na mambo ambayo ni hatari kwao. Mfano tunalo jambo ambalo ni zito ile la intruder, watu kuvamia mgodi na nini. Kwa hiyo tunatumia sehemu kama hizi kuambia kwamba hicho ni kitu kibaya. Unaona watu wanaenda mpaka wanaweza wakaenda kupambana na polisi.
Hili ni moja ya tatizo linaloisumbua jamii na mwekezaji pia.
Unapokuwa umevamia mgodi unapata madhara mengi sana. Vijana wetu wengi wamekuwa vilema kwa sababu ya kukimbia migodini. Unakimbia sehemu ambayo huijui, mara unaweza ukadondoka shimoni, ukadondokewa na jiwe. Tunapoteza vijana wengi na vijana wengi wanakuwa vilema. Tuitumie hii fursa kwenye upande wa jamii yetu, vijana watangaze vipaji vyao, vijana wakutane na wenzao, wazungumze, watengeneze network ili kusudi wengine watajua fursa zingine zipo nje ya kwenda kufanya kazi za intruder.
Ukimsikiliza mkurugenzi wa Kemanyanki kwa makini utagundua kwamba nafasi za ajira kwa vijana zipo, ila zinapatikanaje?
Yapo makampuni ya wazawa ambao sehemu kubwa sana wanachukua vijana wazawa. Ukiangalia, ukienda kwa mfano Kemanyanki ukatafuta wafanyakazi wake, ukienda Rini, ukienda hawa Resi, ukiangalia mle asilimia kubwa ni wazawa. Lakini hata Barrick wenyewe pia tunao vijana wetu ambao ni wazawa.
Mgodi wa North Mara umekuwa ukitusupport kwa kiasi kikubwa sana. Fursa nyingi ambazo zimekuwa zikionyesha matunda zimekuwa zikisapotiwa na mgodi wa North Mara. Ni sisi jamii kutengeneza miradi ambayo inawezekana na miradi ambayo ni sahihi.
Kwa mfano kuna kijana mdogo ambaye anatangaza, yaani yule mtoto ana kipaji kikubwa sana, na sisi tutampigania yule mtoto kwa kweli. Kama yule mtoto akija kufika mbali ataishukuru mashindano haya.
Leo hii kijana huyu ndio amemaliza mtihani wake wa mwisho wa kidato cha 4. Pengine tofauti na wahitimu wengine, Baraka anafahamu anachokwenda kufanya.
Ameanza haraka haraka sasa Mbaruk Rajab. Gonga kichwa Jaji Bajana, mpira mrefu mno.
Kipindi nipo primary nilikuwa nafikiria kipaji changu ni kuchora, lakini nilipoanza kuangalia mpira nilitamani sana venye Baraka Mpenja anatangaza na mimi nitangaze hivi, ndo nikaanza kupractice. Jamaa, siku zinaenda na mimi nikaanza kujaribu, naweza nitembea, mfano hata nimetoka ukumbini tazama mpira, natembea naiga venye alikuwa anaongea.
Assalamu alaikum, alaikum salam. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mchezo wa kimataifa, mchezo wa hadhi ya nyota 5, kichezo kunako dimba hili la Benjamin Mkapa.
Mechi yangu ya kwanza ilikuwa ni mechi ambayo Kerendi ilienda kucheza na Msege Ingwe. Kaenda pale tukafika, nikamwambia naomba nafasi nitangaze. Yaani nika practice pale. Nakumbuka hiyo mechi Kerende walishinda mabao 2-1. Alifunga Henda na Ochu. Na hiyo ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kutangaza kubwa.
Pamoja na uwezo, umri wake na hamu yake ya kufika walipofika magwiji, kuna kitu kinaweza kumzuia Baraka asifike kwenye meza ya mabingwa katika utangazaji wa soka.
Kitu ambacho nikiwa kazini mara nyingi huwa ni tatizo ni utofauti kati ya R na L. Sababu hiyo inakuwa ni tatizo sana, lakini kwa sasa nafanya mazoezi, huenda nikabadilisha tafuzi ya nilivyokuwa, kwa sababu kwenye mazingira yetu haya wengi tumeendekeza R ndio inatumika. Kwa hiyo nitafanya mazoezi kadiri niwezavyo ili kufanikisha hiyo.
Kamati mpya ya maendeleo ya jamii au Community Development Committee CDC imeshaitaja timu mpya.
Naomba niwape habari njema hapa kwa kutumia wataalamu wetu tunao wachezaji 37. Zuberi Mroni kutoka Nyabichune, tunaye Ruta Thomas kutoka Kiwanja, tunaye Amos Magesa kutoka
Kwenye ufunguzi wa Mahusiano Cup, mdhamini Barrick North Mara alifanikiwa kukabidhi gari mbili, moja ikiwa ni kwa ajili ya kufuatilia miradi ya kijamii inayoendelea hapa Tarime, lakini nyingine ikiwa ni kwa ajili ya kubeba wachezaji na kufacilitate shughuli za michezo hapa Nyamongo. Ukatajwa mchakato wa ujenzi wa uwanja mpya umefikia wapi?
Sasa hivi tuko kwenye mchakato ule wa kupata uwanja mpya, tunaendelea na pembuzi ya kinifu na timu ambayo itakuwa inatokana na vipaji ambavyo tutavionyesha hapa, watakuwa na sehemu nzuri basi ya kuonyesha vipaji vyao. Na kwa kufanya hivyo basi watakuwa wamepata ajira kama tunavyofahamu wote, na mpira wa miguu ni ajira ambayo ni ajira nzuri tu.
Amazing. Uwekezaji endelevu wa Mahusiano Cup 2023 utakumbukwa kwa kufungua milango mipya ya ajira kwa vijana wenye vipaji tofauti na wacheza soka.
Yule nitakiwa nimpige mpaka nimvunje miguu. Wewe hujajua sababu ni nini?
Shida ilikuwa ni nini? Mbona ulimpiga kijana wa watu?
Bana, alikuja mimi nimekaa na mama mkwe wangu tunaongea tena swala zima la ndoa. Anakuja na ameniona nimekaa naye, alafu ndoa anaimba shetani na mama mkwe wake amekalia misumari. Misumari, mimi na mama mkwe wangu tumekalia misumari.
Uongo. Mimi msabato swala tano huwa na swali Jumatatu. Uongo. Na kipaji kuliko mwana marundi. Uongo. Naweza nikaongea na jongo. Uongo. Usiku naona kuliko bundi. Uongo. Naweza kujigeuza.
Tunapomkaribisha kijana Baraka mtaani na wenzake wengi wanaojitafuta huko mitaani, ni dhahiri tunahitaji kuwalinda, kuwamulikia njia na kuwapa sapoti kama familia. Wengine wamepaita jiji ndani ya vijiji, wengine wakapaita kanda maalum. Kilipo kijiji cha Nyamongo wilayani Tarime. Hapa wanakijiji, viongozi na mwekezaji, kampuni ya Barrick North Mara inayoongozwa kwa kiasi kikubwa na Watanzania, wanatembea bega kwa bega kujaribu kutafuta mbinu za kufungua fursa kwa wengi na kumaliza umaskini. Je, wewe hapo ulipo unafanyaje?